Karibu baba.
Amen, amen. Asante sana mwanangu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu jioni hii ya leo. Na kwa kweli nimebarikiwa sana na Mungu amesema na moyo wangu, na najua wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio, wanaotufuatilia pia kwa njia ya TV online, mataifa mengi duniani wamebarikiwa na kuona baraka hii ya ajabu na ya kipekee ya neno la Mungu. Na kwa kweli hatutafia Gethsemane. Acha Mungu atutoe kwenye Gethsemane yetu na tuweze kufikia kwenye malengo yale ambayo Mungu ametuita katika maisha yetu. Na ninajua ya kwamba duniani tunaishi kwenye malengo, the life of purpose. Maisha yako yana malengo. Kwa nini haujafa mpaka leo? Kwa nini uko duniani mpaka leo? Ni kwa sababu kuna lengo la kimbingu. Ila nimepata mashaka makubwa wakati wa mahubiri, nikasema tunahitaji neema ya Mungu sana katika kuvuka, ya kwamba ili kufikia kwenye ndoto zetu, from dream to destiny, kutoka ndoto mpaka hatima, tuna kipindi cha Gethsemane. Na mara nyingi watu wengi hufia hapa Gethsemane, hawaondoki hapa. Wengi wao wanafia, maono ya watu wengi yanafia kwenye wakati mgumu ambao wakati mwingine tunatokea kwenye maisha yetu. Na mimi nilifikiri zaidi kwa ajili ya ufunuo huu ambao Mungu amekupitisha kusema na kanisa la Mungu ulimwenguni leo kwa namna ya pekee na ya tofauti, na hasa ninapofikiri na kuangalia juu ya Yesu mwana wa Mungu aliyekuja duniani purposely kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na katika kitabu cha Isaya Biblia inasema Mungu aliitisha kikao mbinguni. Ujue ni agenda. Na akaitisha kikao mbinguni akasema ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yetu. Na Yesu mwenyewe akasema nitume mimi Bwana na ni mimi nitakaye kwenda badala yetu. Na hata kuna wimbo unasema nitume mimi Bwana. Lakini Biblia inasema ya kwamba akaja duniani akazaliwa na Bikira Mariamu, malaika wakashuhudia. Yaani Gabrieli akatumwa kwa Mariamu, malaika akashuhudia, malaika akaja akazungumza na Yusufu, akamwambia Yusufu usiogope kumchukua mwanao. Lakini manabii walinena. Yaani hicho ndicho ambacho nataka nizungumze hapa. Manabii walitabiri juu ya kufa kwake, walitabiri juu ya kuzaliwa kwake. Manabii walihusika katika maisha yake ya kawaida ya kuzungumza juu ya mpango mzima wa maisha yake na kusudi la yeye kuwepo duniani. Na hapa ndipo naposema kuishi maisha yenye makusudi ya Mungu duniani ni vita. Na watu walio wengi wamebadilishwa. Kwa maana nyingine ni kama dunia ina nguvu ya asili ya kubadilisha ndoto na maono na asili ya mtu, alafu abadilike kuwa kitu kingine kabisa. I can believe it. Kwa sababu kama manabii walisema, wakina Isaya walitabiri kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, atazaliwa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kikao mbinguni kimeketi, Mungu amemtuma duniani kwa kikao. Halafu anafika pale Gethsemane anasema kwa namna hii ya misumari ya inchi 6 na mijeledi na hao washikaji walivyojiandaa kwa kipigo, Mungu ninakuomba tafadhali hichi kikombe kiniepuke.